Tayib.
Sheikh Shafi, tumalizie samani, lakini kuna moja ya video yako ilikuwa imezungumziwa sana mtandaoni pale ambapo ulisema kwamba kupanda daladala ni haramu.
Aiyo.
Ulishakutana nacho hicho kitu, ama unaweza ukafuta hiyo kauli kwamba ulikosea, ama ule mshtuko wa watu kukushambulia sana kwenye comment hujali, still unakazia pale ambapo ulisema kupanda daladala ni haramu?
Toba unajua mimi kama msomi au kama mwanasheria nazungumza kile ninachokijua na sizungumzi kitu ambacho kwamba labda kinawahusu watu fulani na mimi hakinihusu.
Tayib. Naam. Sahih.
Au mara nyingine naweza kuzungumza kitu hata mwenyewe kinanihusu.
Tayib.
Kwa hivyo kuhusu swali lako, kupanda daladala, mimi nakazia pale pale kwamba ni haramu. Wala sijali labda baadhi ya watu kunishambulia na nini, hapana. Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni haramu. Lakini lau hayo mambo yataondoshwa au yatawekewa utaratibu mzuri, itakuwa si haramu. Kwa maana kukaa kuchanganyikana wanawake na wanaume, hilo katika dini ni haramu, na kitu ambacho kwamba kinakupelekea kufanya haramu ni haramu.
Sah.
Lakini kuna watu ambao kwamba maarufu kwenye madaladala wanaitwa dunga dunga. Tuko vizuri sana.
Aiyo.
Dunga dunga, ukiwa kwenye gari yako private hawezi kukudunga. Kwa maana kitu ambacho kwamba kinampelekea mke wako kudungwa au ukhti yako au dada yako ni haramu pia.
Naam. Tayib.
Au wewe uko tayari mke wako au dada yako au mamako au shangazi yako aende akadungwe? Nani yuko tayari? Hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari.
Haiwezekani.
Kwa hivyo vitendo kama hivi leo vitadhibitiwa. Kwa mfano sisi tumesafiri baadhi ya nchi za Kiarabu, unakuta kuna utaratibu katika daladala, unakuta sehemu za huku mathalan, yani kuna nafasi hii ya huku nyuma ni wanawake tu, huku ni wanaume tu, na watu wanaketi level 6.
Naam. Sah.
Lao kutaweka utaratibu kama huo, manake hakuna mwanamke atadungwa, hakuna kukusanyikana wanawake na wanaume, hakuna.
Sahihi.
Unakuta mara nyingi, unajua madaladala haya yanajaza. Kwa mfano kama hizi za kwetu hizi zinaitwa sijui nini, sijui polepole, sijui nini.
Mwendo kasi.
Kwa hivyo hizi unakuta mara nyingine mmeketi katika gari watu wamejazana, unakuta mathalan mwanamke yuko hapa na hivi mmeelekeana hivi kifua, au unakuta wanasema si mwingine akae huku mwingine akae huku, unakuta mzigo huko hapa, ushaona hatari, ushaona hatari kweli.
Hatari. Naam.
Kwa hiyo mambo kama haya ndio ambayo kwamba yanatupelekea si kusema kupanda daladala ni haramu. Kwa hiyo tuko pale pale.
Naam, Sheikh Shafi, maneno yako mazuri sana. Nakumbuka mimi mkasa mmoja aliwahi kueleza marhum Sheikh Ilunga.
Aiyo.
Anasema siku moja aliwahi kwenda Arusha, akafika wakati wa sala ya dhuhuri, kaingia msikitini kuswali. Wakati anasali pale, mara akasikia mtu anasema, jamani, nyosheni swafu zenu na mwanamke arudi nyuma. Sasa yeye akawa anashangaa, mwanamke anaweza kuja kuswali kweli huku upande wa wanaume kweli?
Sehemu za wanaume. Aiyo.
Kumbe sasa wakati yeye anaendelea kutafuta kusaidia kumtoa huyo mwanamke, kumbe yule mwanamke mwenyewe anaambiwa ni yeye.
Ya subhanallah.
Kwa nini? Kwa sababu ndevu zake ndogo na nguo yake, suruali yake ndefu.
Ndio. Ya salam.
Anasema basi akawa anaambiwa rudi nyuma, anarudi safu ya ile, rudi nyuma, rudi nyuma, mpaka kafika safu ya mwisho. Nataka nijue baada ya sala. Anasema nikamfuata imamu, nikamuuliza imamu, mimi nimekuwaje mwanamke? Imamu akamwambia, bwana, wewe umekuwa mwanamke kwa sababu nguo yako kwanza ndefu. Aha, Alafu ndevu wewe huna. Sinazo hizi hapa. Hizi hazitoshi. Hizi hazitoshi. Ah, basi sawa, nimeelewa. Akaondoka. Anasema pale msikitini hatua sio nyingi sana, kuna kituo cha daladala. Na sasa pale imefika pale, namuona imamu naye kaja pale. Daladala imefika pale, mwenzangu kafanikiwa kapata siti, mimi nimesimama ndani ya daladala. Na kuna mwanamke kasimama pale karibu na shekhe. Kwa hiyo daladala ikiumba hivi, titi la yule mwanamke lipo kwenye kichwa cha shekhe. Sasa Shekhe Ilunga anamuuliza shekhe, zile fiki kule msikitini hapa zinasemaje?
Tunakuta ni bonge la shangazi.
Allahumma salli wa barik alayhi. Sasa ikiumba huku titi linakaa kwenye kichwa cha shekhe. Sasa shekhe, inakuwaje hapa, fiki zinasemaje? Maana kule msikitini mnatuambia, hapa napo inakuwaje?
Haramu hapa ni vipi?
Sasa mbona we shekhe bwana kimya kama vile haoni. Sasa basi nikaamua kuachana na hizi habari. Kwa hiyo yani umenikumbusha mkasa katika hilo.
Aiyo.
Ni kweli kabisa shekhe, kwa namna alivyoeleza Sheikh Shafi, Kupanda daladala kwa namna hiyo, kuna shida mzee, shida kabisa.
Isipokuwa tu tunasema kwa sababu sasa ni dharura.
Sah,
Ni dharura, hauna budi, huna uwezo wa kukodisha gari, huna uwezo wa kununua gari, unapanda daladala.
hakuna namna.
Kwa hivyo hapo unaruhusiwa kwa sababu ya dharura, kwa sababu kanuni ya kifiqhi inasema aldharuratu tubihu almahdhurat, dharura zinahalalisha ile ambayo kwamba ni haramu.
Sahih. Sah.
Uko porini, umeshikwa na njaa, unataka kufa, kuna nyama ya nguruwe. Nguruwe ni haramu, lakini sheria inakwambia kujiua pia haifai, na kujiua ni madhara makubwa kuliko kula nguruwe.
Sah. Hara. Sah.
Kula nguruwe ulinde uhai wako. Kwa hiyo panda daladala utimize mahitaji yako.
Mashaallah. Sah.
Aiyo.
Inshallah.
Sawa, Sheikh,
Al-Ghazali. Yote kwa yote ni kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, na kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni tuna kuwepo kwa huduma za aina mbalimbali. Maana ukifika hapa basi bila shaka utakuwa na uhakika wa kupata huduma maridhawa mno, hasa masala mazima ya dua pamoja na masala ya dawa za aina mbalimbali. Yote haya maudhui utayapata hapa hapa tukiwa sambamba Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Na yote kwa yote nikupe mawasiliano kisha nimkaribishe Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Unaweza kutupigia simu namba 0748 86 97 33, 0748 86 97 33 ni namba yetu ambayo unaweza kutupigia na ukatupata ukasikilizwa na ukapewa mwongozo bora. Na mimi sio mwenye maneno mengi isipokuwa ni mkaribishe Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali kumwambia jukwaa ndiyo hili, na bila shaka mimi sina la ziada zaidi ya kuambia karibu sana Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali.
Yallah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa katika jukwaa letu siku ya leo, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tumefikiwa na mgeni adhim kabisa, Sheikh Shafi. Huyu ni mwamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaji kikubwa, lakini kadhalika ana ilmu nzuri sana. Mwenyezi Mungu amzidishie yeye pamoja nasi.
Amin, amin, amin ya Rabb.
Lakini kadhalika leo tutastafidi kutoka kwa mgeni wetu kutokana na maudhui ambayo atakayotuletea. Naamini kabisa kila mmoja miongoni mwa wafuatiliaji wetu atasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo bila kupoteza muda ni mkaribishe mgeni wetu Sheikh Shafi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Karibu sana Sheikh Shafi katika jukwaa letu hili.
Shukran. Shukran.
Insha Allah tunahitaji kupata madini kutoka kwako. Bila shaka jamii inahitaji kupata madini kutoka kwako.
Shukran habibi.
Na nyinyi mmesoma, baada ya kusoma inatakiwa mlichokisoma kije katika jamii na jamii iweze kunufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, karibu sana, fursa ni yako inshallah.
Shukran, shukran.
Tayib.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayuha sadatu mushahidun, ndugu wapendwa ambao kwamba mnatufuatilia sasa hivi popote pale mlipo ulimwenguni. Maudhui ambayo kwamba tutakuwa nayo katika muda mfupi hunu, tutazungumzia annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama afdalul khalqi ala al-itlaq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndiye mbora wa viumbe kwa kukata, yani kwa maana ni suala ambalo kwamba halina shauri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mola subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir. Wa qala aidan Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako mlezi yuwaumba akitakacho na anachagua. Ma kana lahumul khiyar. Mahalu shahid ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kuumba na ana sifa ya kuchagua. Anakiumba akitakacho na anakichagua akitakacho. Anamuumba amtakaye na anamchagua amtakaye na anampa amtakaye kile akitakacho. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kila anachokifanya, na sisi ambao kwamba ametuumba tunaulizwa kwa kila kitu ambacho kwamba tunachokifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana sifa ya ikhtiyar. Lakini katika aya nyingine anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na aya nyingine anasema Allahu yastafi, Mwenyezi Mungu anachagua. Pia ana sifa ya istifa, Allahu yastafi minal malaikati rusula, Mwenyezi Mungu anachagua katika malaika wajumbe, wa minan nas, lakini pia katika watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa tumepata sifa mbili, ana sifa ya istifa na ana sifa ya ikhtiyar. Ana sifa ya kuchagua na ana kwa sigha ya istifa, na ana sifa ya kuchagua kwa sifa ya ikhtiyar. Sasa katika ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba na akawachagua kwa kuwapa vipawa vikubwa ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hii ndiyo aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Anasema al-Imam Ibrahim al-Laqani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jawharatu Tauhid, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Wa afdalul khalqi, na mbora zaidi ya viumbe wote. Tena ametumia sigha ya afdal katika sigha ambazo kwamba zinafidisha mubalagha.
Yallah.
Wa afdalul khalqi, na mbora zaidi ya viumbe wote, ala al-itlaqi, kwa kukata, nabiyuna, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, famil ani shiqaqi, ondoka katika ushindani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Suala hili ni suala ambalo kwamba kwa karne zote kuanzia karne ya sahaba, karne ya tabi'in, tabi'i tabi'in mpaka waliofuatia, ni suala ambalo kwamba halikuwa na mzozo ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo afdalul khalq, ndiyo mbora zaidi ya viumbe wote. Taban tutakuja kuzungumzia rai ambayo kwamba ni shadh, ambayo kwamba wanayo baadhi ya Mu'tazila kama kina Az-Zamakhshari na wengine ambao kwamba wao wanafadhilisha malaika na ara kama hizo. Lakini suala hili la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mbora wa viumbe, ndio manake Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa sifa ya kwamba yeye ni rahmatul lil alamin, ni rahma kwa viumbe wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini pia ndio manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata darja na cheo cha kuwa yeye ndio munqidhul bashariya, ndiyo mwokozi na mkombozi wa binadamu na ubinadamu. Kwa sababu ukisoma tarikhi, ukisoma historia, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja, binadamu na ubinadamu ulikuwa katika hali mbaya na steji mbaya zaidi ambazo kwamba ushawahi kupitia. Kwa hivyo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja, yeye ndio akaja kuokoa ubinadamu katika hali mbaya ambayo kwamba ulikuwa ndani yake. Sizungumzii masala ya kuzikwa watoto wa kike wakiwa hai, sizungumzii suala la kuoa. Zamani ilikuwa watu ukitaka kwenda kuoa pahali wanatafuta wanaume kama 9 10 hivi, wote anamuingilia yule binti ambaye kwamba anataka kuolewa, kisha baada ya hapo yeye atachagua nani fahali gani ambayo kwamba yeye alimuona anaweza zaidi. Yani kuna uhayawani zaidi ya huo, kuna unyama zaidi ya huo, lakini hizi ni tamaduni ambazo kwamba zilikuwako.
Lakini zote hizo aliyekuja kuziondosha ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ala fikra, swala hili hatulizungumzi sisi Waislamu peke yake au na ulamai wa Kiislamu peke yake, bali hata wasiokuwa Waislamu. Ukimsoma mmoja katika wanafalsafa wa kimagharibi George Bernard Shaw. George Bernard Shaw ana maneno mazuri sana ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ala fikra, tunapotolea ushahidi, tunapozungumza masaili kama haya, tukatolea ushahidi wa akwali za kina George Bernard Shaw au Che Guevara na wengine, haimaanishi kwamba sisi huku tumefilisika, lakini ni kwa ule msemo unaosema kwamba walfadlu ma shahida bihi al-a'da, kwamba kitu kushuhudia kwamba ni bora zaidi ni wakati adui mwenyewe anapokubali.
Sah. Sahih.
Yani hakuna kitu kizito zaidi ya mtu adui wako, lakini anasema kwa hapa bwana wewe ni adui wangu, lakini hapa umefanya vizuri. Kwa hivyo George Bernard Shaw aliposoma mwenendo ulimwengu unavyoenda na hali ya ulimwengu unavyoenda, alitamani ya kwamba lau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwako, kwa sababu alisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vizuri.
Sah.
Wacha nisome maneno yake kidogo ambayo kwamba ala nafsihi anasema George Bernard Shaw katika maneno yake ambayo kwamba alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo, anasema laqad darastu siratahu, nimesoma sira ya Muhammad sallallahu
Sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam, wa ujibtu bihi, na nimefurahishwa nayo sana. Yani katika shida ambazo kwamba tulizokuwa nazo ni kuto kuwasoma watangulizi wetu na wakubwa wetu na viongozi wetu na marole model wetu, kwa sababu tusipomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusipoifundisha hii generation yetu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukaifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo cha jamii, masahaba ndiyo kioo cha jamii, matabi'in ndio kioo cha jamii, ulama ndio kioo cha jamii, hao ndio marole model wetu. Tusipowafundisha na tukawaeleza mazuri yao, watakuja kuletewa marole model ambao kwamba ni feki, watakuja kuletewa vioo vya jamii ambavyo kwamba ni feki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui mbadala wake. Kwa hivyo sema laqad darastu siratahu wa ujibtu bihi, kisha akasema subhanallah, wayajibu an nutliqa alayhi munqidha al-insaniya.
Ya Allah.
Allah anasema yafaa tumuite huyu Muhammad ya kuwa yeye ndiyo mkombozi wa ubinadamu.
Allahu Akbar. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallam. Yani asema yatakikana tumpe mtume nishani ya kuwa yeye ndiyo munqidhul insaniya, ndiye mkombozi wa binadamu. Wa annahu, na kwamba ya mtume lau asha fi alamina, lau angelibahatika kuja kuishi katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi sisi, almuasir, ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi, la halla mushkilatihi jami'an, angetatua haya matatizo na changamoto ambazo kwamba tuko nazo zote.
Tayib. Sah.
Tena anasema angezitatua katika muda mchache sana. Wa huwa yartashifu finjanan min alqahwa, yani huku anakunywa kikombe cha kahawa, huku anatatua changamoto zote tulizokuwa nazo katika ulimwengu.
Ya Allah. Sah.
Subhanallah, ukitaka kuelewa uzito wa maneno ya George Bernard Shaw, fuatilie mwenendo wa ulimwengu tunaoenda nao sasa hivi. Fuatilia changamoto za Mashariki ya Kati, fuatilia changamoto za Sudan, fuatilia changamoto za Kongo, fuatilia changamoto za Syria, fuatilia changamoto za Yemen, fuatilia changamoto za Iraq, fuatilia changamoto za Burma, wa hakadha namna hii. Kisha baada ya hapo njoo uje uyachambue maneno haya George Bernard Shaw. Yani subhanallah, katika kuonesha adhama ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna vile alivyokuwa hodari wa mafundisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika kipindi kichache tu kueleza mafundisho, tayari kashatoa zile tofauti zilizokuwako wakati ule, tofauti za ubaguzi wa rangi. Kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, ukabila ndio ulikuwa umetawala, urangi ndio ulikuwa umetawala, ukanda ndio ulikuwa umetawala, mweupe ni bora kuliko mweusi, Mkuraishi ni bora kuliko fulani, aliye nacho ndiyo bora kuliko asiyekuwa nacho. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam fi fatratin wajiza, katika kipande cha muda mdogo tu tayari kashaondosha fawariq.
طيب. طيب.
Wanakuja kuifanyia fathu Maka, kuifungua Maka, tukio adhim kabisa katika historia ya Uislamu. Sasa tukio lile ilikuwa yatakikana lifanyike tukio la kutangaza kumalizika kwa zama za shirki na kuja zama za tauhidi na nuru ya imani. Tukio hilo kila mmoja alikuwa akitaka utukufu wake, sharafu yake.
طيب.
Allah, Makoreshi walikuwa nafikiri ni wao, Waarabu, watuupe, mabwenyenye wa Kikureishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ghafla anasema, Bilal, panda juu ya Alkaaba, toa adhana.
طيب.
Allahu akbar. Sal Bilalan idh i'tala alka'bata algharraa yad'u mu'adhdhinan sal Bilala hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun la yakunu aljawabu illa Bilala. Sal Bilalan, muulize Bilal. Anasema mmoja katika ulamai wetu Said Ahmad Badawi hafidhahullahu ta'ala, mufti wa Kenya, katika kasida yake anasema sal Bilalan, muulize Bilali, idh i'tala alka'bata algharraa, wakati alipoikwea Kaaba tukufu, hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun, je, ni katika dini ya Uislamu mafundisho yake kwamba kuna dhulma na ubaguzi wa rangi? La yakunu aljawabu illa bilala, halitokuwa jawabu isipokuwa ni kwa la la, yani hapana hapana.
Yalla. Yalla. Hapana.
Lakini ulimwengu huu, angalia mafundisho ya Mtume kisha ufanisha na mafundisho ya ulimwengu ambao kwamba tunawaambia kwamba ndio ulimwengu ulioendelea, ulimwengu wa kimagharibi. Mpaka sasa hivi bado hawajakubali ya kwamba binadamu mweusi na mweupe ni kitu kimoja sawa sawa.
Hakika.
Angalia baun shasi tofauti iliyoko baina ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya hawa ambao kwamba tunawaambia kwamba ndiyo marole model wetu. Huyo ndio Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Virozo na maajabu ni kuja mmoja katika viumbe alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliopatikana katika ulimwengu aliokuwa akifahamika kwa jina la Albani.
Naam.
Kiumbe huyu alikuja akasema kwamba yeye amesoma, amefuatilia, hajapata ushahidi wa kwamba mtume ni bora wa viumbe wote. Allahu akbar.
Hiyo hatari kabisa.
Yaani maana yake huyu ambao kwamba aitwa ni Asadu Sunna, hata kuwa mwanafunzi wa George Bernard Shaw bado hafai.
Kabisa.
George Bernard Shaw alilielewa hili, lakini Nasiruddin aliojiita Nasiruddin, lakini Muhammad al-Albani anasema bado hajapata ushahidi huu.
Naam.
Lakini uhalisia ni kwamba ni ushahidi tosha ya kwamba hao watu wana maradhi ya nafsi ambayo kwamba itakana waje siku moja hapa katika ofisi ya Sheikh Diwani wafanyiwe zinguo la Suratul An'am 40.
Yalla. Yalla.
Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Katika mashakili ambayo kwamba huwa mara nyingi yanawakabil ahlul ilmi, taban sizungumzii jahala ahlul ilmi, na mara nyingine yanawashinda, ni wanapokuja baadhi ya wasomi wakatoa ishkal ya kwamba ishkali katika ile salatul ibrahimia ya kwamba sisi tunaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mbora wa viumbe wote.
Sawa.
Sasa mbona katika ile as-salatul ibrahimia inakuja Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kwamba imefananishwa hii sala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ile sala au rehma alizoteremshiwa nani? Nabii Allah Ibrahim.
Nabii Ibrahim.
Na sisi tunasoma katika balagha, katika kismu ya maani ya kwamba mushabbahun na mushabbahun bihi, yule mushabbahun bihi anakuwa ni aqwa kuliko yule mushabbaha katika wajhu shabahi.
Sah. Yalla.
Unaposema Zaidun kalbadri, Zaidi ni kama mwezi, maana yake Zaid ni mushabbahun, mwezi ni mushabbahun bihi.
Yalla. Sah. Sah.
Kwa hivyo mushabbahun bihi inatakana awe ni aqwa katika wajhu shabahi, ambapo kwamba ni kutoa mwanga katika inara.
Sah. Sah.
Sasa mbona hapa imekuwa kwamba mushabbahun bihi ni as-salatu ala sayyidina Ibrahim, mushabbahun ni as-salatu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yalla.